Kwa jina naitwa Asma Ali Mwinyi, mwanzilishi na mkurugenzi wa Asma Mwinyi Foundation. Leo tuko hapa katika kuongea mada yetu ile ile na si nyingine, bali ni ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Na leo tumekuja tumejikita katika sekta ya michezo. Hivyo naomba nimkaribishe Kocha Nasra ili apate kujielezea, tupate kuendelea na mada yetu ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia.
Asante sana. Mimi naitwa kama unavyosema, jina langu Nasra Juma Mohamed, ni kocha instructor kwenye masuala ya football. Nilikuwa mchezaji kwenye level ya national team na sasa nimekuwa mwalimu, nafundisha walimu kufundisha mchezo huo kwa wanawake na wanaume hapa Tanzania, na ninatambuliwa na CAF na FIFA.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nashukuru, alhamdulillah. Asante sana kwa kupata fursa hii.
Asante sana. Asante kwa kukubali kuja kwetu siku hii ya leo tukapata kuongelea hii mada ambayo kwa sasa hivi sio, yani niseme kwa sasa hivi imekuja kwa wingi sana, mambo ya udhalilishaji wa kijinsia. Hivi Kocha Nasra, hebu tueleweshe kidogo jinsi gani udhalilishaji wa kijinsia unaathiri washiriki katika hawa athletes.
Asante sana. Kwanza jamii ifahamu, tunasema tunapinga udhalilishaji wa kijinsia. Udhalilishaji ni nini kwenye wanawake na watoto, vijana. Kwa kweli udhalilishaji kwanza ni ile hali ambayo mwanamke na watoto vijana wetu wanakutana nayo. Wanakutana nayo kwa namna nyingi katika masuala mbalimbali ya kuishi ya jamii. Na bahati mbaya sana hata kwenye hali ya kawaida ya amani kabisa haya mambo yanafanyika. Na mambo haya yanaweza kufanyika vile vile kwa masuala ambapo labda kuna machafuko. Waathirika wengi wanakuwa ni wanawake na vijana. Inaweza kutokea katika family kimya kimya, na mtu wako wa karibu sana bado akaweza kufanya udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo ni jambo ambalo baya sana, na bahati mbaya sana linaongezeka au lipo au linaenea maeneo mengi katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa kweli tunapaswa tuchukue tahadhari, tuchukue maksudi jukumu jamii kuweza kuelimisha watu katika swala hili. Ni swala ambalo ni baya sana, linatuathiri sana kifamilia, hasa ukijua mama ndio mlezi wa family, lakini anakutana na hali mbaya. Na nafikiri kulikuwa kuna utafiti kabisa ulifanyika 2022, kila kwenye wanawake watatu mwanamke mmoja amedhalilika kijinsia, pengine amepigwa, pengine ni swala la moja kwa moja kufanyiwa kingono bila hiari ama kwa nguvu, na linafanywa majumbani hata kwa mke na mume. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo linapaswa kuwa likemewe sana, liwe wazi sana, na watu waelimishwe na watu walijue na athari zake. Impact, athari yake ni kubwa sana. Athari yake ni kubwa sana. Yanawatokezea vijana wetu, watoto wetu wadogo sana. Ni vitu ambavyo vinaweza kabisa kumwathiri kisaikolojia kijana, na akaweza kuwa kwa maisha yake yote akawa katika hali ngumu katika kuishi na kuweza kuingiliana na jamii na watu wengine, ikamwathiri kisaikolojia kabisa, ikawa ni tatizo moja kubwa sana.
Ndio. Na tukija katika michezo, mmeweka miundombinu gani ambayo ya kumfanya mwanamke akawa yuko salama na akaendelea ile michezo yake kama kawaida?
Yeah, actually michezo ni fursa. Michezo ni fursa, na kama viongozi wa michezo tunapaswa kabisa tuchukue juhudi za maksudi kuona mtoto wetu wa kike anaingia kwenye fursa hiyo ya kupata michezo kuanzia akiwa mdogo na kuweza kuendelea kwenye level kubwa, kwa sababu kuna fursa nyingi sana katika michezo. Mwanamke anapoweza kuingia katika michezo, nikimsema specific, basi anaweza kuepukana na vitu vingi ambavyo vingeweza kumharibia katika maisha yake.
Anaweza kabisa mwanamichezo mwanamke akaweza kupata fursa ya kuweza kupata kazi, kwa sababu ajira anapitia kutokea kwenye michezo. Anaweza kufanya interaction na watu wengi sana. Anaweza kupata fursa ya kusafiri nchi moja kwenda nyingine. Anaweza kupata umaarufu mkubwa kupitia michezo, kwa sababu ni fursa na inaweza ikamwepusha mtoto huyo ambaye pengine muda ule wa ziada ambao labda alikwenda skuli, amekwenda chuoni, amerudi, baada ule muda ambao sasa yuko nyumbani anafanya nini? Akiwa involve katika michezo. Na hii inataka family maana yake kabisa, wazee watoe mchango wao mkubwa kwenye suala hili, kuwafanya watoto wao waone kama hasa mtoto wa kike, kwa sababu mimi sina tatizo na watoto wa kiume, ingawa na wao maafa wakati mwingine anawapata, lakini kwa malezi yetu sisi ya jamii zetu hizi, mtoto wa kike ndo anaathirika zaidi. Kwa hiyo wazee wanapaswa kujua mtoto wake wa kike anafanya nini, kwenye level gani, kwa sababu hata hiyo michezo basi apate kuanzia udogo wake, aendelee na michezo, aweze kuwa kwenye kiwango cha kuwa haya yamletee faida. Nilikuwa mimi nakumbuka babangu mimi amefariki mwaka 90. 90 na picha ya nyuma mpaka leo najiuliza ni mwaka gani, lakini yuko kwenye gogo la mnazi fuoni, amenipeleka mimi mtoto wake na kwenda kucheza mpira.
Ndio.
Maana ni fursa kubwa ambayo nimepata support kutoka wapi?
Fursa.
Kwenye family.
Yeah.
Mimi nilikuwa mchezaji wa badminton na nimechukua ubingwa wa Afrika kwenye mwaka 79 nikiwa mwanafunzi form 4 under 18.
Ndio. Ndio.
Baba yetu sisi na actually tulikuwa ndugu kama saba, tuko kwenye national team ya Tanzania, wanawake wawili na wanaume watano. Baba yetu kwa kuwa watoto wake wadogo anasafiri na sisi kutoka Zanzibar tunakwenda Dar es Salaam kwenye maholi ya Wahindi, kuna Khalsa Hall, kuna BI Hall. Baba yetu anakaa kwenye mabenchi anatuangalia watoto wake tunafanya sports. Kwa hiyo tumepata fursa kutoka family. Na mimi kama tingalikuwa hakuweza kutupa malezi ya kufahamu faida ya michezo watoto wake, tusingefika tulipofikia. Kwa hiyo hii ni fursa na tunapaswa watoto wetu wacheze, na fursa hii isianzie kwenye family tu, lakini hata mashuleni. Wizara ya Elimu ifahamu kama mtoto wa kike ana haki sawa ya kuweza kushiriki michezo yote. Kama ambavyo wanapanga program kwa watoto wa kiume, basi wapange program na kwa watoto wa kike. Kwa nini kusiwe na academy za basketball kwa wanawake? Kwa nini kusiwe na academy? Manake something like that. Kwa hiyo hili ni suala ambalo mimi nasema mtambuka, linamhusu kila mtu. Wizara husika ya michezo inapaswa kuona kama tunaruhusu baadhi ya watu kufanya academy tofauti, kwa nini academy zile basi asitokee mwingine kuwa convinced sasa anzisha ya kike. Anzisha ya kike, hata kama watoto hao wa kike watakaa majumbani kwao, lakini mama anajua Jumamosi leo na Jumapili nampeleka mtoto wangu, au baba anajua Jumamosi leo na Jumapili nampeleka mtoto wangu kwenda kucheza chini ya uangalizi wa family, lakini kwenye watu ambao wana technical awareness wanajua nini cha kufanya. Kwa hiyo bado nasema mimi kuwa tunaweza kupinga na kuzuia udhalilishaji wa kijinsia kupitia michezo. Tuna fursa nyingi sana kupitia michezo.
Na je, katika hizi labda unaona labda ndo hawafungui academy ya netball sijui hivi, labda pengine kuna aina fulani au aina tofauti tofauti za udhalilishaji unaingia, ndio maana hawa wanaofanya riadha ni vitu gani, ukatili gani wa kijinsia ambao wanakuwa wanaopitia inafanyia ugumu kwao, na hususan katika mtoto wa kike, lakini pia hata bila kumsahau mtoto wa kiume naye, ni nini kinacho changamoto gani ambazo wanazipitia za kiudhalilishaji?
Kwa hakika swala hili linamwathiri mama au mtoto popote alipo, inategemea kakutana na mazingira gani. Mimi nikiwa kocha ambaye ni instructor wa CAF na itambuliwa na FIFA, nakumbuka kuna timu, sio maanake tatizo hilo liko duniani kote, sio maanake Tanzania tu, liko duniani kote. Kuna mchezaji kwenye level ya timu ya taifa anafika pahali hachaguliwi kwenye timu ya taifa kwa sababu kocha wake ni wa kiume na anataka kimapenzi ili aweze kumuingiza kwenye timu ya taifa. Mimi najua timu kama za Nigeria kulikuwa na complain hiyo. Sasa imefika pahala mpaka CAF, chama chetu cha mpira cha Afrika, Kimesema timu za wanawake zisimamiwe na wanawake kwenye kila kitu, ili waweze kusaidiana, kupushiana, isilete manake entertainment kwa mtu mwingine kufeel like kama nikuingize hapa basi wewe rafiki yangu kwanza, unafahamu eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo sisi tunapaswa wanawake wenyewe kwanza kujielewa. Ni lazima tufikie pahala tufahamu haki zetu za msingi, kujielewa, kujilinda, kuhakikisha kuna vitu ambavyo watu wanasema manake mwanamke hawezi. Mwanamke anaweza kusimama mwenyewe, anaweza akafanya vitu vingi, anaweza akawa best players, anaweza akawa best performance, anaweza akawa very successful. Anaweza kwa, mimi nimeingia immigration, manake labda na jamii ifahamu, mimi nimeingia immigration mwaka 81. Kwanza nilikuwa bingwa wa Afrika mwaka 79, mwaka 80 nikawa mwanamichezo bora wa Tanzania wa kike. Lakini nimeingia immigration mwaka 81 kupitia michezo. Nimemfunga bingwa wa Afrika katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati. Mgeni rasmi ni mwenyekiti wa Tanzania Olympic Committee ambaye alikuwa kwa siku zile ni mkurugenzi wa uhamiaji Rafael Kubaga. Nilivyomfunga bingwa ule wa Afrika Mzimbabwe, chuo cha ufundi Dar es Salaam, mheshimiwa ule mgeni rasmi alishuka, kaniona mtoto mdogo, akanisogelea, akaniuliza, mama unasoma? Nikamwambia mimi sisomi, nimeshamaliza. Actually nilimaliza form 4 kama mwaka jana 80. Akaniambia nakutaka mimi uhamiaji wewe. Watu kama nyie ma champion, watu ambao mnafanya best performance, mimi nakutaka. Mimi ndo nilivyoingia uhamiaji. Pamoja na kuwa nilisoma, vitu hivi vinaenda simultaneous. Lazima usome, na ndio maana tunasema wazee watu support, wa support watoto wetu wa kike, lakini na mamama pia wapate basi treatment nzuri ndani ya majumba, kwa sababu wanabeba family. Mambo haya yanatuharibia sana, unafahamu? Kwa hiyo ninachotaka kusema kuwa ziko chance, lakini lazima ujielewe. Na vipi utajielewa? Lazima kuwe na awareness kubwa sana ya kusoma na public awareness kama hii ambayo tunaizungumzia, ni vitu ambavyo jamii ifahamu, kwa sababu haya mambo yametuzunguka mpaka ndani ya family. Sasa hivi inasikitisha, unaweza kusikia mtoto kamebakwa na baba yake. This is very sad, very sad. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Kwa hiyo nafikiri ni jukumu la jamii nzima, ni jukumu la jamii nzima na duniani. Mimi nakumbuka kama nitakuwa sahihi mwaka 1994, 1994, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeweka tamko rasmi kuhusu kupinga udhalilishaji wa kijinsia kwa mwanamke na mtoto mwaka 94 official imetoka duniani, na ndio maana sasa hivi kuna siku maalum hii inasherekewa official. Kwa sababu, kwa nini inasherekewa? Kwa sababu haya mambo yanafanywa siri sana katika jamii zetu, watu wanaficha hivi vitu. Mjomba kamharibu mtoto wa dadake, kaka kamchukua mtoto wa nani, katuharibia, anaharibu. Kwa hiyo mambo yanafichwa, lakini sasa ikiwekwa siku maalum hizi
Siku 16 ndo sisi hapa ndo tupo katika hichi kipindi hichi cha siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia.
Kwa hiyo hizi zinawekwa maalumu ili jamii ifahamu kama kuna athari ndani ya family, ndani ya society ambayo inafanyika. Isiwe kuna aibu katika kulitamka hili maafa ambapo mtoto yamemtokea au mzee amemtokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinaathiri sana jamii, kinaathiri kisaikolojia. Mimi nilikuwa pale Madema, nimekwenda kufanya field yangu practical. Kwa hiyo field yangu nilifanya pale 6 weeks. Nilifanya pale na 6 weeks baadaye nikaenda kule wanawake na watoto. Wakati niko pale nimeona athari kubwa sana kwa kina mama na watoto. Na athari kubwa ambayo nafikiri jamii ione kinachotokea ni malezi baina ya mama na baba. Watoto wengi ambao experience inaonyesha nilivyokuja pale, watoto ambao wamekosa malezi ya mama, watoto wale hawapati malezi, kwa hiyo wanakuwa security.
Inakuwa idogo, hakuna security. Kwa hiyo matatizo mengi, mtoto mdogo inasikitisha manake. Mtoto mdogo zinakuja kesi pale amefanyiwa vitendo vya udhalilishaji kwa watu wa uzima zaidi ya wawili watatu. Mtoto mdogo kwenye age labda chini ya miaka 12.
Ndio.
Analetwa pale kila mara analetwa. Sasa wamemwathiri kisaikolojia kiasi cha kuwa sasa ana lile suala analifuatilia yeye mwenyewe kutokana na akili yake imeharibika kwenye swala lile.
Ndio.
Hahisi tena kama lile ni athari, kumbe yeye ni mdogo bado hajafikia age wa kufanya mambo yale. Kwa hiyo jamani, malezi ya wazee, malezi yanamata a lot manake.
Lakini tukirudi tena katika upande wa michezo, yaani unaona labda michezo inawapa fursa gani wana michezo ili waweze wakapambana na mambo haya ya ukatili wa kijinsia ndani ya michezo yenyewe?
Mwanamke halisi au mama au mtoto lazima afike pahala awe anajielewa.
Sawa.
Hiyo ni good character, kwa sababu ukijielewa utasimama kwa miguu yako, hutohitaji upendeleo, hutohitaji kusaidiwa, utaonekana unafaa kutokana na uwezo ulionao.
Ndio.
Hutohitaji nipate msaada niweze kusimama. Kwa hiyo michezo inasaidia kumfanya mwanamke kwanza kujiamini.
Ndio.
Anaweza kutengeneza confidence kubwa sana katika masuala ya maisha, kwa sababu atakuwa well off kiuchumi, kwa sababu atapata kazi, ataweza kuwa manake ni mtu mahiri, ataweza kuwa mtu mwelewa, ataweza kuinteract na watu tofauti.
Kweli. Mwelewa.
Kwa hiyo atapata a lot of experience na exposure. Ile peke yake ni kinga.
Ndio.
Anafika pahali mwanamume ambaye hana confidence hawezi kumsogelea, hawezi kusogea.
Kweli kabisa mwanamke.
Kwa hiyo michezo inamtengeneza mtu physical fitness, mental fitness.
Yes. Yes.
Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni perfect kwenda perfect economical fitness, manake perfect kwenda kwenye michezo.
Financial fitness. Kwenye michezo.
Kwenye michezo mimi nasema 100% inaweza kumkomboa mtoto wa kike katika masuala hayo.
Kike maswala kama hayo, na akajitambua mwenyewe na akasimama katika miguu yake miwili na akishajitambua na kujielewa, basi hapo inakuwa ukatili ule utapungua katika njia kubwa sana.
Miguu yake miwili akaweza utapungua, akusogelei, atasogea vipi?
Kabisa.
Hana confidence mzidi hata hana.
Anaanzaje eh? Kweli kabisa. Na je, katika huko kwa michezo kuna labda mifano mbalimbali ambayo unaifahamu iliyowahi kutokea ambao au unaijua ambayo imeleta athari kubwa?
Mimi nakumbuka wakati mimi nimekuwa na national team ya Tanzania kwa miaka 6, Twiga Stars.
Mashallah. Ndio. Ndio.
Kuna kipindi fulani kuna mchezaji kutoka hapa Zanzibar, napenda simtaje jina,
Ah, yes.
alitaguliwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania,
Ndio.
akafanya well wonder performance, good performance. Mchezaji yule akaolewa. Kitu cha mwanzo, na huyo mwanamume aliyomuoa akamuona mpirani Mao Zedong, lakini kitu cha mwanzo baada ya kumuoa akamkataza asije kwenye michezo. Kwa hiyo ni athari, ni uzalishaji kwa kweli, ili nisikitisha, ni uzalishaji kabisa.
Kweli.
Tulimaliza jitihada zote tukamkosa mchezaji kwenye national team ile, na fursa ile
Ndiyo fursa. Kwa hiyo career yake ikawa imekatwa.
imekatwa kwa kweli, ilikatwa kwa sababu kwenye kiwango chochote kile ambacho wewe unataka kufanya performance, jamani, ukiwa kwenye national team ndo big achievement, manake hapo ndio success ya juu kabisa. Sasa kama kuna mtu anakutoa tu kwa sababu amekuoa, mimi nasema udhalilishaji.
Ni udhalisha. Sasa hii kitu hii ambayo kama hii ulioitoa mfano wake ni hichi, niseme ni tabia ama ni kiutamaduni ama ni kitu gani, kwamba utakuta hizi kesi ziko nyingi sana kwamba mwanamke akishaolewa tu anaambiwa ah, basi sitaki tena uendelee na kama anafanya kazi sitaki tena ufanye kazi yako, kama ana career yake kama hiyo yoyote anaambiwa ah, basi. Unakuta yule mwanamke sasa hafanyi kitu, anakaa nyumbani.
Mwanamke anaweza kusoma mpaka akafika university, ana degree, ana basta, ikafika pahala akaambiwa sasa no more, umeshaolewa wewe mama nyumbani. Ni tatizo. Mimi katika kitu kimoja kinachofanya udhalilishaji ni ile male domination.
Ndio.
Male domination manake Mimi tumeambiwa kama mwanamume ni bora katika family, katika jamii, ni yeye anapaswa kuangalia family kidini, kila kitu inatuambia hivyo, manake yeye ni mastofu zaidi wa kutizama family. Lakini sasa mwanamume huyo huyo wakati mwingine anatumia fursa hiyo ndivyo sivyo, anatumia kivibaya, anatumia power yake kama mwanamume ku create vitu ambavyo vina stop life ya mtoto wa kike. Kwa hiyo sasa wakati mwingine hii male dominations inachangia kwa kiasi kikubwa sana, na inaweza hiyo ikawa nominated kidogo ikapungua baada ya mwanamke akiwa yuko anajielewa na yuko power, character yake akiwa yeye ni mtu ambaye amesoma, manake nao kusoma ina matter a lot. Wengi waathirika wa mambo hayo utakuta watu ambao wako chini kwa kielimu, ushafahamu maisha yao yako chini, anahitaji msaada wa kila kitu kupitia mume wake. Kwa hiyo anachukua nafasi ile kumweza kumdhalilisha, anaweza kufanya kitu chochote at any time manake. Inasikitisha kwa kweli.
Hivi ni una wito gani kwa jamii kuambia kuhusu mambo haya udhalilishaji hususan katika masuala ya michezo?
Kwanza kitu muhimu tunachokiomba sisi kama wanamichezo, senior wanamichezo, maanake wanamichezo wa zamani sasa sisi tumeshakuwa. Tunataka tuone wachezaji watoto wa kike wamepata fursa ambazo kama ambazo tumezipata sisi wengine. Kwa kweli mtoto wa kike ana uwezo wa kufanya wonder performance katika masuala ya michezo, na akipata support ya familia yake anaweza kufanya maajabu makubwa sana, anaweza kuinyanyua familia yake akaisaidia katika maisha ya hali ya kawaida. Kwa hiyo jamii tuone kuwa fursa ambayo tunawapa watoto wetu wa kiume basi iwe the same tunaweza kuwapa watoto wetu wa kike katika maisha ya kawaida ya ndani ya nyumba, katika kuishi kati ya baba, mama na watoto. Tujitahidini, watoto wetu wa kike wanaathirika sana, tujaribu kuwalinda na kuwahifadhi na kufahamu mienendo yao ya kila siku. Kwa hiyo tunataka kila mtu achukue jukumu kama mtoto wa kike na yeye ana fursa sawa na anaweza kulindwa na anaweza kufanya maajabu katika family kwa kuweza kusaidia family na ikaweza kufanya vizuri.
Asante sana Kocha Nasra. Na sisi katika kipindi chetu hichi tuko katika siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Sio tunasema kwamba sio kipindi hichi tu 16, bali iwe ni endelevu. Na kama sisi Asma Mwinyi tunavyosema kwamba ukatili sasa basi.